Ni huyu hapa kabisa, nimemshuhudia na hakika anahusika, maana mtaa mzima yeye na baba yake anasifika kwa umbea na uchonganishi. So, kazi kwenu, mimi naenda zangu nyumbani.
Ulikuwa ukirukaruka yani leo ndo umeingia, yani leo ndo umeingia. Oa wewe mchumba. Leo ndo umeingia kwenye miziki yangu rasmi, sawa wewe? Yaani umerukaruka sana. Leo umeakanyaga. Unajua umeakanyaga? Leo umeakanyaga.
Nancy.
Day 7, day 7, Lord Kanai.
Wewe, nini kinaendelea hapo? Na unafanya nini kwenye himaya yangu na mabinti zangu? We Brianna, hebu njoo hapa. Nancy! Wow, mama yangu huyo. Karibu mwanangu. Wewe, ndo adabu ya wapi hiyo? Hebu nenda kampokee mgeni begi lake.
Hii, naenda upendo wa wapi huo? Hebu nenda kamlaki binti yako na kumkaribisha ndani.
Nyo. Hey, ina maana uone pale kiunoni kwa mzungu pori kuna nini eh?
Kwa hiyo mimi niende ndo nikae mbuzi wa kafara sio eh?
Nenda kamkomboe dada yako.
Na wewe nenda kamkomboe mtoto wako, binti wa kaka yako.
Nyo.
God have mercy upon us.
Muda wa kuvimba sasa.
Baridi.
Lione una bahati umesaenda mwenyewe kabla sijakuashia moto.
Unajikuta muuni, muuni anakuwaga mweupe.
Eti we bado hujakutana na wauni maishani mwako.
Mwambie huyo.
Wauni wana mionekano yao ya kipekee.
Bado hajasikia.
Wauni ni mtu kama baba yangu.
Bado.
Ukimtazama tu sura yake inajieleza. Sura zito limempalama kama mamba aliyokosa mawindo.
We. Hapo mbona kama umezidisha?
Poa poa usimaindi.
We mchumba tu, sisi ndo wauni 45 wachekelea maovu. Chafu yangu hata mama anajua.
Na mimi nawakilisha wauni. Wauni. We, wanaombagala wanaitwaje?
32.
3 2 3 2 wauni 32.
Tena umefanya maana kukimbia kwa nusuru maisha yako, maana unge Karibu.
Mama kasema punguzeni sauti, tuna mgonjwa ndani. Haya sawa.
Dibozi Manuva. Yeah. Dibozi Manuva. Yeah.
Yeah. Penzi langu kama mlima taratibu mimi napanda, kama maziwa ayanda takuganda. Huwa nafikiri hata najuta kuzaliwa, natamani kunywa sumu ila na kiu ya maziwa. Ya kila nikilala wanaota kwenye njozi. Yep. Kila nikilala wanaota kwenye njozi, sio masihala kwa hi. Kila nikilala huwa naota kwenye njozi, sio masiala kwa ilo lako pozi. Mi mwenzako tayari nishakupenda, nahitaji penzi langu silitupe kwenye tenga. Ayanda nakupenda, tatizo unazingua, kila nachofanya baby bado unachomoa.
Twende.
Yep.
Ayanda nakupenda, tatizo unazingua, kila ninachofanya baby unachomoa. Ah, mimi mtamu baby kama muo, kinilamba haki ya Mungu bado utarudia. Mimi ni mtamu baby kama mua, haki ya Mungu kinilamba baby utarudia. Yep. Yep. Mimi ni mtamu baby kama mua, ukinilamba haki ya Mungu baby utarudia.
97 97 Lord Kanani.
Mimi ndo mwamba, mbubu, Jabal, Kontawa, chemba kati napiga wanapagawa.
Naona kumekucha mwenzetu, hata tuagani.
He. Nikuage mara ngapi sasa mama? Sitoka jana usiku nilikwambia kuwa nitatoka kwenda kununua zile nguo nilizokuonyesha TikTok.
Basi nitakuwa nazeeka vibaya, maana si tushazoea miaka ile ya 90 tukishawaga wazazi wetu usiku. Hatuishii hapo, pakishakucha tunapotaka kutoka, tunatakiwa tuage tena ama tutoe taarifa kuwa ndo tunaenda.
Aya basi mama, nimekuelewa. Bye mama, mie naenda, tutaonana baadaye kabla ya saa 10. Saa mamangu kipenzi eh. Love you.
Embu kwenda huko na ukamsalimie Gadisa eh.
Mama.
Au basi usimsalimie mpaka atakapokuja mwenyewe kwangu kujitambulisha rasmi, au vipi?
Mama.
Bye.
Halo?
Fanya uje nyumbani basi tuonane Akwelina.
Unataka uonane na mimi kwa dhumuni gani baba Brian?
Lengo ni tuzungumze machache kuhusu familia yetu mama Briana.
Machache yepi hayo? Kwa maana ninavyokujua huna jipya.
Jipya lipo mke wangu.
Lipi? La kuwa mtapunguza tabia zenu chafu baada ya kuziacha?
Sio hivyo mama Briana, ni kuhusiana na Nancy.
Nancy, yule binti wa kakako Sultani?
Ndo huyo huyo. Amekuja hapa toka jana. Ameuliza Odo yuko wapi? Nimekosa hata cha kumjibu. Nikaingia simanzi na mwanao Briana acha angue kilio. Amelia mtoto usiku kucha. Asa unacheka nini?
Yaani unavyoongea hivyo, utadhani huyo Briana mie simjui. Anaga machozi ya mchezo mchezo huyo. Mara ya mwisho alilia mwaka juzi nilipomkataza kwenda nje kushuhudia umbea.
Au basi achana na hilo. Sasa vipi? Utakuja lini walau kumsalimia na kumzuga mtoto Kakasulu ili akawe balozi mzuri pindi atakaporudi huko kwao?
Siji.
Au sikiza mke wangu. Vipi? Upo nyumbani au upo kazini?
Unataka kufanyeje? Uje unitie aibu na kilio chako kama mwenda wazimu?
Sio hivyo mama Briana, lengo ni kufanya mazungumzo na wewe kuhusu
Jesus! Jesus.
Halo?
Karibu.
Za saizi dadangu. Dada samahani, najua jinsi gani nimekukosea. Nakuomba sana dadangu unisamehe.
Sijakuelewa, we ni nani na umenikosea nini?
Chukua mali zako. Dada, tafadhali naomba upokee. Najuta sana. Yaani najuta, sijui kuelezea vipi. Tafadhali naomba upokee mali zako.
Pokea mali zako dada.
Halo? Halo? Halo?
Osimbiawa esimba miteyoka dibozi manuva.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali.
Dibozi Manuva. Yeah, yeah. Dibozi Manuva. Yeah.
Baba. Njoo. Shikamoo baba.
Marhaba, za kuamka.
Salama tu. Unaenda wapi?
Ah, naenda zangu kijiweni tu kupiga story na wazee wenzangu, eh? Vipi dadako? Kaamka?
Ndo alonifanya nikuite hapa.
Ehe.
Leo mgeni atakula nini?
Atakula kitakachopikwa.
Hayo majibu yako ya mazoea mimi ndo siyataki. Atakula kinachopikwa. Kinapikwa nini humu ndani?
Da. Juu ya kabati pale nimeacha shilingi 1000. Hiyo utatumia kununua unga. Halafu kama kawaida utaenda gengeni kwa mwenye mvua
Nikakope nyanya na oo.
Eh.
Bwana baba, mimi nishachoka kula mivitu ambayo eleweki. Mwisho wa siku tunaenda kujitia aibu kwa huyo mgeni. Aende kwao akatutangaze, mimi sitaki bwana, nishachoka.
Basi tena wewe acha nongwa.
Nongwa nini? Mimi naona kuna kitu chochote unachokitafuta zaidi ya kuimba ngomani tukatiania aibu.
Haya basi tena binti yangu. Sasa sikiliza. Nenda gengeni kwa mwenye mvua, uende ukachukue fungu la dagaa na viungo vyake. Alafu kama kawaida, aandike, mimi nikirudi nitalipa au vipi?
Ngoja kwanza baba. Hivi unadhani rahisi kama unavyofikiria eh?
Ugumu uko wapi binti yangu?
Kwa uchonganishi ule nilomfanyia jana, sijui kama ataelewa somo. Ila acha nitajaribu.
Yes, wewe nenda kajaribu tu binti yangu. Nina matumaini makubwa kabisa kuwa hatozingua au vipi?
Poa baba.
Oh lo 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 lo. Je suis sûr.
We dada. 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 Pokea vitu vyako samani dada, sitorudia tena dada. We dada we. Ah. Dada. Da. Dada.
Halo?
Halo Ayanda, upo nyumbani?
Nope, nipo frame 10 hapa kwenye duka la Fatuma Collection.
Haya poa, nisubiri hapo nakuja.
Kufanyaje sasa?
We nisubiri tu, kuna jambo jipya ambalo ulijui nataka kuja kushare na wewe.
Haya poa, fanya chapu, ukichelewa tu nikuti.
Poa poa.
Haina noma.
Mzee Mwenye Mvua.
Nini?
Nini hiyo kwema? Hebu njoo nihudumie mteja mimi.
God have mercy upon us.
Genge umelipaka rangi mpya nini? Maana leo limependeza hatari.
Jesus.
Afu wewe unatumia mafuta gani sasa hivi? Maana ngozi yako imetunonea kama kivulana cha sekondari. Abuchi buchi buchi. Abuchi buchi buchi.
Sema kilichokuleta.
Nasema baba usiwe mkali. Baba kasemaje? Unipe dagaa.
Nasemaje? Hapa hakuna cha kukopesha mpaka mnilipe deni langu la shilingi 9100.
Hata kulipa. Kasema
wewe. Sikiliza nikwambie wewe binti. Ule uchonganishi ulionifanyia jana hapa nikakaa kimya, usifikirie mimi ni mjinga. Hapana. Ni busara zangu tu na utu uzima ndio nilifanya niweke hekima mbele kuliko kitu chochote. Hivyo basi, nakuomba, nakuomba, nakuomba binti wa Dibozi, ondoka haraka iwezekanavyo kabla sijatupilia mbali busara na utu uzima uliokuwa nao. Lakini nini? Nimekwambia ondoka haraka iwezekanavyo binti, sije nikakuvuruga hapa.
Mzee Mwinyi.
Ondoka!
He, haya kwa heri.
Hata ikiwa kwa shari. Pumbavu.
Mzee Mwinyi Mvua. Fya!
Pumbavu kabisa.
Umeniweka sana, yani ungechelewa dakika 5 tu usingenikuta, ungekuta nishaondoka zangu.
Samahani kwa hilo Ayanda. Pointi ya msingi hapo nimeshafika. Na bahati nzuri nimekukuta, kwa hiyo hakuna kilichoharibika.
Okay. Vipi unalipia?
Ndiyo. Lakini njoo kwanza nje tuongee.
Nakuja dada.
Poa.
Ehe, Gadisa nakusikiliza.
Siku zote nimekuwa mpweke mwenye kuyachukia mapenzi, lo moyo nakupa wote Ayanda, naomba unienzi, unipende, msikitini, bomani, kanisani, ukitaka twende. Nakupenda sotani wenye chuki twakate ngebe, ona na mwili mdogo atakwa kimo huwezi kupati, nikisimama na Neli Midaudi ye Goliati. Hata jana panga minajiwe au manati, hata ngumi tukapanga kamkalisha kwa makati. Na unaona cheka na hisi kama unanielewa, na navyokupenda sitaki kuona unaonewa na kiumbe chochote, hata yule mzungu poli.
Huyo nyuma yako.
Yani sitaki akuguse kwa vyovyote, nitamkabili amini navyokuambia mikwako Ayanda jasiri, naitwa Mbubu Mwamba Gadisa sola kibisa hata.
Mzungu poli huyo anakuja.
Jesus! Jesus.